Katikati ya wananchi wawili wako tayari kuwasubiri wananchi, jeshi lao la wananchi ambalo linasafiri kutokea kule nchini Tunisia na kurejea hapa Tanzania kuwapa ile raha baada ya furaha ambao walipokea kutokea kule nchini Tunisia katika jiji la Tunis, wanarejea Dar es Salaam tayari kuanza safari ya kuelekea Mwanza kuzisaka alama nyingine tatu za ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Tuzungumze nao, furaha yao iko namna gani kuelekea katika mapokezi haya ya wananchi, namna ambavyo mambo yalivyo. Nani mwamba hapa bana, vipi?
Ah, safi.
Shwari ndugu yangu. Mbona kama kidogo yani kama mnyonge mnyonge hivi mwanangu?
Shwari, shwari.
Au furaha imepitiliza?
Ah, mimi sina unyonge wote, najua niko sawa tu.
Uko sawa tu?
Ndio maana ukaniona nimefika hapa.
Ah, hamu yako iko namna gani kuwasubiri wananchi?
Ah, mimi nimekuja kuipokea timu yetu. Tunakuja kuipokea timu yetu. Na sio mara ya kwanza tuko tukifanya tukipokea wachezaji wakati ule wakija tuko tunakuja kuwapokea hapa, na leo tunakuja kuipokea timu yetu, imefanya vizuri, tumekuja kuipokea timu yetu.
Yeah. Kwa hiyo ni jambo lenu tu la kawaida, mwe kuwapokea wachezaji mkambeba na Hersi.
Sio jambo na leo
Kwa hiyo ni kawaida tu.
ni kawaida tu sisi.
Kwa hiyo vitu kama hivi nyie kwenu wala haviwatishi.
Ah, vitutishi tu sisi. Sisi ya kawaida tu tushazoea. Sisi kufunga mtaa, sisi tushazoea kufungaga mitaa yote ya Kariakoo. Tukiwa tunarudi
Ala, kumbe ni kawaida yenu.
Ni kawaida yetu sisi kufunga mitaa ya Kariakoo.
Ni jambo ambalo mmelizoea.
Kwa hiyo wala sio ni ajabu, sio kwa hapa saizi.
Sio ajabu.
Sio ajabu. Kwa sababu sisi tushazoea kufunga mitaa ya Kariakoo yote tunaisimamisha sisi.
Mnawazuia, mnafunga watu midomo.
Tunazuia, tunapita sisi. Tunapita sisi wenyewe.
Nasema wananchi tunapita.
Wananchi tunapita. Tulipotoka Zanzibar tulipita pale.
Ah.
Tulipomchukua kinani hapa Kisinda tulipita pale.
Mlipita pale.
Tulipomchukua Karinyo tulipita pale. Tulipomchukua Yakuba tulipita pale.
Pale pale.
Ndio mtaa wetu mkubwa, sio kuelekea makao makuu ya klabu yetu.
Njia hiyo hiyo moja kwenda nyumbani, kuwaonyesha vijana kwamba hapa ndio wananchi wanapotunzwa.
Kwa hiyo wala usishangae. Ndio njia yetu kubwa. Tatupotoka Mbeya tulipita hapo hapo, ndio mtaa mkubwa sio kupita kuelekea kwetu.
Ubingwa ule mlipochukua ubingwa.
Ndio mtaa mkubwa wa kupita kwenda kwetu.
Ni kwa namna ambavyo kikosi kilivyocheza kule nchini Tunisia na ari ya kuwavusha kwenda kwenye hatua ya makundi, wewe mwenyewe binafsi raha yako namna gani kiasi hicho ambacho kimefika mpaka kiasi hii sasa hivi unasema da, nawapokea wanajeshi wetu?
Kwa hiyo wala tuone ajabu sie. Ah, kwa sababu kila mnaofanya vizuri lazima apongezwe na kila anaofanya vizuri lazima apokelewe. Kwa hiyo basi na sisi tumekuja kuipokea timu yetu.
Nimekuja kuwapokea wanajeshi.
Sio wanajeshi, wananchi.
Yupi ambaye wananchi, jeshi la wananchi, yupi ambaye una hamu sana ya kumuona kwamba huyu
Wote mimi wachezaji wa Yanga wote wangu. Simbagui mtu wote, kwa sababu wote wako pale katika timu ya Yanga, basi na mimi wote nitawapenda.
wote wa kwako? Bana, hii siri ipo kwa wananchi peke yake. Yaani asilimia kubwa ukimuuliza mchezaji gani, wote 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 wote.
Sasa ndio unapata kana yeye peke yake angefanya hayo.
Sasa na wakati achezi peke yake.
Kwa nini umpende peke yake? Acheze peke yake.
Sio ngumi ile kwamba anaingia mwenyewe ulingoni.
Sio ngumu useme hata kama ule mpira sio draft. Useme atacheza peke yake au bao atacheza peke yake. Lazima wawe wachezaji 11 ndio wanaopata matokeo, ndio wanaoleta furaha kwa wananchi.
Kwa wananchi.
Kwa hiyo wote mimi nawasubiri kwa furaha. Nawasubiri hapa. Kwa hiyo siwezi kumbagua huyu, sio huyu kafanya vizuri basi.
Kwa kile ambacho wamekifanya Tunisia, neno lolote la kuambia?
Tunaambia tu tuna kazi ngumu Mwanza. Huenda na mimi inshallah kesho tutakuwa miongoni mwa safari ndio elekea Mwanza.
Ah, kwenda kushuhudia Kagera wanapo Kagera
Kwenda kuchukua pointi 3 bwana, sio kwenda kushuhudia, na kwenda kuchukua pointi 3 kesho jioni, kesho na mimi inshallah Mungu akijalia na kwa miongoni mwa safari ya kuelekea Mwanza.
kwa wanankurukumbi. Kwa hiyo wale Kagera wajiandae tu. Alama tatu zina
Wafanye wafanyavyo. Sisi tunaenda kuchukua pointi 3 tu kesho.
Wanaweza kuzibeba tu. Eh
Kwa hiyo wachezaji naambiwa wakishatoka hapo wawe na amani, sasa kesho nataka pointi 3 ili tukakae pale juu tusitoke paka mwisho wa kilele.
bana. Hakuna kutoka kileleni. Na hivyo wengine wanajiangusha angusha huku.
Yule ndo tayari kashapotea. Yule kashakula hadi jojo.
Kashakwa halijojo.
Kashakula hadi jojo, kashapotea.
Kashapotea. Bwana poa mwanangu. Eh bwana, vipi mwanangu?
Safi safi.
Shwari? Uko vizuri?
Shwari kabisa, nipo vizuri kabisa.
Na vuvuzela lako mwanangu. Umeanza saa ngapi utaratibu huu?
Yaani utaratibu mimi kwangu nimeanza saa 2. Saa 2 asubuhi ndo nimeanza utaratibu mpaka wakati huu.
Ah, asubuhi. Mpaka wakati huu. Ili mradi tu mpaka jeshi lishuke.
Yaani jeshi ndo tunalisubiria kwa hamu kubwa sana hapo sisi wananchi.
Eh bwana, unaitwa nani kwanza?
Mimi naitwa Steven Mapunda.
Unatokea wapi?
Natokea Tabata hapa.
Ah, kutokea Tabata.
Ndoka Tabata.
Hamu yako iko namna gani kuwapokea wananchi Dar es Salaam Young Africans?
Hamu ni hamu kubwa sana kwa sababu hapa unavyoona wananchi tupo wengi sana na kila mtu ana hamasa na kuwashutu na kuwapokea hao jamaa zetu ambao ni wapambanaji. Yaani unaweza kusema wapambanaji. Kwa sababu wameenda vitani, wamerudi na wamerudi na ushindi.
Wapambanaji wenu.
Wamerudi na ushindi. Kwa hiyo ni wapambanaji wazuri. Kwa hiyo tunasubiri kuwapokea ili tuweze kufurahi pamoja. Ni furaha ya wananchi wote hii.
Kabla ya ile mechi ulikuwa katika hali gani, na pengine baada ya mechi hali ambayo ulikuwa nayo mwanzo ndio hiyo ambayo ulikuwa nayo baada ya mechi?
Kiukubwa mechi ile nilikuwa ngumu, na ukija kuangalia tulikuwa katika nchi ya wenzetu, na hapa nyuma tulipokea matokeo kutoka kwa Kipanga kwamba alipigwa goli 7, hiyo kidogo ilitia hofu. Lakini kutokana na uongozi wetu Engineer Hersi akasema bana, tunaenda kupambana, chochote kinachotokea basi wanajeshi wetu watakuja kutueleza sababu gani imetokea matokeo, lakini amepata matokeo, ishara Mungu kasaidia, wananchi tunafurahi sisi saizi.
Kwa saa hizi nyewe ni mwendo wa furaha tu.
Tunafurahi, vinginevyo hakuna. Tunafurahi vibaya mno ndugu yangu.
Ile rocket ya Aziz Ki mkiambiwa muiuze mnaiuza bei gani?
Kwanza saizi kwa jinsi tulivyosajili na tunavyotaka kufika mbali, hatuwezi tukamuuza Aziz Ki.
Ile goli lake lile alilofunga kule, mkiambiwa mlitie sokoni ile, mtaliuza bei gani?
Hakuna mtu yoyote atakayenunua ile goli. Hakuna mtu yoyote atakayenunua ile goli. Maana thamani yake ni kubwa sana. Hakuna mtu anayenunua ile goli.
Ile goli aliuziki.
Hatari, aliuziki lile goli.
Bei yake hatari.
Bei yake hatari sana lile goli, aliuziki.
Inawafanya mpaka wengine wanajificha.
Yaani Wameroa tena, wameroa kweli kweli.
wameroa.
Yaani wameroa.
Wameroa.
Hawana cha kusema saizi. Wakawa wanasema saizi wale tulikutana nao ni wa India, wa nanili Waarabu ambao wasioeleweka, lakini si ni maneno tu ambayo ya kubabaisha watu. Umeona, ila tu ilikuwa tunaenda kule akasema mnaenda kula 8, mnaenda kula 10, lakini matokeo akawaona tumeshinda goli 1, wakawa wameshinda maneno ya kuzungumza saizi.
Wenyewe wanashangaa boli lilitembea kweli kweli.
Boli lilitembea kweli kweli. Wengine wanasema kweli Yanga wamecheza mpira mzuri, wameshinda kwa uwezo wao binafsi. Kwa hiyo ndio hivyo, yaani washabiki tumetofautiana jinsi gani ya kutafsiri mchezo.
Eba, neno la kuambia wanajeshi.
Wanajeshi wanarudi leo, wanafika majira kama saa 7 au saa 8 hivi, na mchezo mwingine ambao unaenda kupigwa Mwanza, ambao leo saa 3 wataondoka kutoka hapa kuelekea Mwanza. Mimi bado mapambano bado tunaendelea. Yaani ninachokuambia mimi kwamba mapambano bado tunaendelea, kwamba tujaishia hapo, tuendelee kusapotiana katika mchezo unaokuja huu ambao ligi kuu sisi tumeshazoea sasa hizi. Ligi kuu kwetu sisi tumeshazoea na tunajua sasa Unbeaten tayari ya 46 tunapiga makofi.
Kama uji na mgonjwa. Timu
Misha inaenda.